Kamanda wa jeshi la ardhini la Uganda, Muhoozi Kainerugaba, ambaye pia ni mtoto wa rais wa Uganda Yoweri Museveni, amesema ameongea na baba yake Rais Museveni na kumweleza kwamba vijana wa Afrika Mashariki wameamua nchi za Afrika Mashariki ziungane na kuwa taifa moja. Muhoozi amesema mipaka iliyopo iliwekwa na wakoloni na hakuna haja ya kuendelea kuiacha mipaka hiyo. Badala yake nchi za Afrika Mashariki zinapaswa kuifuta mipaka hiyo na kutengeneza taifa moja, yaani kuwe na Jamhuri ya Muungano wa Afrika ya Mashariki. Kauli ya Muhoozi inakuja siku moja tu baada ya kuandika kwenye mtandao wake wa Twitter kuhusu kutofurahishwa kwake na hatua ya rais wa zamani wa Kenya Uhuru Kenyatta kutogombea muhula wa tatu katika uchaguzi wa hivi karibuni na kusema yupo tayari yeye na jeshi lake kuiteka Nairobi ndani ya wiki moja tu. Muhoozi ameenda mbali zaidi na kusema kama dhamira yake ya kuifanya Afrika Mashariki kuwa taifa moja ikikamilika, baba yake Rais Museveni atakuwa ndiye rais wa muungano huo wa Afrika Mashariki, na kusema Ruto atakuwa makamu wa rais, Uhuru Kenyatta atakuwa waziri wa mambo ya nje na yeye Muhoozi atakuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi yani CDF wa muungano huo wa Afrika ya Mashariki. Kupitia ukurasa wake wa Twitter jana alizua gumzo baada ya kuandika kauli ambazo zilitafsiriwa kama ni kauli tata na kupokelewa kwa maoni tofauti na Wakenya, ambapo alisema anao uwezo wa kuiteka Nairobi ndani ya wiki moja tu na kusema nimefurahi kuwatishia Wakenya na mmetishika. Je, nikifanikiwa kuiteka Kenya nataka niishi wapi? Westlands au Riverside? Mtoto huyo anatajwa kuandaliwa kumrithi baba yake kwenye nafasi ya urais. Na atakumbuka kwamba Rais Museveni amekuwa madarakani tangu mwaka 1986 na tangu wakati huo Kenya imeshabadilisha marais mara tatu, na baadhi ya Wakenya wameshangazwa na kile ambacho alikiandika wakioji kama yuko sawa ama la. Na hakuishia hapo tu, alizungumzia pia kuhusiana na masuala ya katiba na utawala wa sheria na kusema katika uchaguzi wa hivi karibuni wa Kenya ulitawaliwa na katiba na kumshangaa Kenyatta kwa nini hakugombea tena. Anasema yeye hafurahishwi na masuala ya katiba au utawala wa kisheria, bali anaamini kwenye mapinduzi na anasema siku sio nyingi mapinduzi yatashuhudiwa nchini Uganda.